Siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10, Mheshimiwa Ali Makoa mbunge Kondoa mjini alifanya mkutano wa hadhara katika kata yetu ya Bolisa, lakini katika mtaa wetu wa Bolisa. Pamoja na kuzungumzia mambo mengi ya kimaendeleo, lakini pia Mheshimiwa Makoa alipata fursa ya kwenda kujionea, lakini pia kuzindua kisima kirefu cha maji ambacho tayari kilikuwa kina mfumo mzima wa maji, na kikubwa zaidi maji yale yalikuwa yameshaanza kutumiwa na wakazi wetu, wananchi wetu. Lakini jambo kubwa alilokwenda kufanya ni kwenda kuzindua kile kisima cha maji. Na kweli baada ya mkutano wetu, Mheshimiwa mbunge aliambatana na baadhi ya viongozi wa chama na serikali, akiwemo meneja wetu wa maji RUWASA wilaya Kondoa, kwenda kuona kile ambacho kimefanywa na baadhi ya wananchi wetu na waumini wetu ambao kwao jambo lile limekuwa ni kubwa na lenye baraka tele. Baada ya kujionea mradi ule, Mheshimiwa Makoa aliombwa kuchangia baadhi ya vitu, na hata yeye mwenyewe alitamani akaona kwamba pamoja na nia ya kupeleka maji haya msikitini, lakini itakuwa ni jambo jema sana kama maji haya pia yatawafikia wananchi wetu wa maeneo yale ya jirani. Changamoto kubwa ikawa ni mabomba. Mabomba ya kufikia chini kuwafikia wale wananchi itakuwa ni changamoto, lakini pia mabomba ya kupeleka maji msikitini pia wadau wetu nadhani walipambana, ikafikia wakati sasa pale walipopambana wakahitaji na wao waungwe mkono, si kwamba wangeshindwa au walishindwa, wakahitaji nao kutoa faida kwa Waislamu wengine nao wapate baraka kupitia mradi ule wa maji. Kwa hiyo mbunge wetu wa jimbo ameikimbilia hii fursa haraka sana. Leo hii mbele yenu nitakabidhi mabomba pisi 4 ambazo kwa mujibu wa wenye mradi ndio ambazo walituomba, ambayo yatatosheleza kile ambacho wao walidhani kwamba kingeweza kusaidia mradi ule kusambaza maji. Lakini pia walituomba na tanki la lita 5,000, nalo lipo njiani linakuja, tutalikabidhi inshallah. Mabomba yote ambayo nimekuja nayo thamani yake ni zaidi ya shilingi 900,000. Takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd.